Chronic cancer ya blood. Unaona huu mgonjwa ukipima SpO2 hairead kabisa. Unaona pressure hairead. Patient kabisa hayuko. Lakini this patient is breathing, saizi ameanza kusongeza mikono. Wenyewe wanasema sisi tumekuja damu ya Yesu, tunashangaa daktari huyu hapa.
Okay.
Kabisa haionekani kabisa, lakini the patient is living. SpO2 haisomi 0, pressure 0, the patient is alive.
Anapumua vizuri.
No. Me. Huh?
Wakati tumeingia saa 2 tumetoka Nairobi. Akiingia hapa hivi maumivu mwili iliisha yote. Kuanzia saa 2 hakuna mahali anaumia.
Nani akaconfess?
Aliita daktari akamwambia.
Alikuwa anaongea?
Alikuwa anaongea, hata nilimpa chai akakunywa.
Alikuwa anaumwa sana. Lakini vile aliingia hapa sasa mpaka saa hii hatuoni anything.
Anaongea?
Alifika mahali kabisa aongee, kila kitu ikasimama. SpO2, unaona nikianza SpO2 ilikuwa inasoma, ilikuwa 97. Pressure ilikuwa sawa. Suddenly ikaenda off kabisa. Sasa mi
Wakati apostle aliingia ni kama alikuwa hit. Sasa from there akaenda hivi, akanyamaza. When you came in and prayed, akanyamaza.
Kunyamaza inamaanisha?
Hatujui.
Medically this patient is no more. Medically, the patient is no more. No SpO2, no pressure, not reading. The heartbeat is there.
What?
Ukiauscultate, the heartbeat is there. Patient ukimulika, the pupil ina dilate medically. But sasa tunashindwa.
What does that one mean?
Pastor, hii hata mimi inatuchanganya. The reason being the pressure haisomi, USB haisomi. Now,
Yaani wenyewe wamekataa hospitali.
Wamekataa, wamesema.
Wamesema sisi tumekuja hawaendi line hospitali. Consultant wao from Kenyatta amewa discharge jana to here. Alafu sisi tunawaambia waende hospitali. Wanasema wamekuja line ya damu ya Yesu. Na hivyo hivyo patient is back.
So medically we either don't understand or she is not alive.
Medically ukisoma kwa hizi vitu kama hazirecord, meaning the patient is no more.
No more means dead.
Yes.
But the person is breathing.
Sasa ndio tunashangaa. Babake ndiye anasema ako sawa, he should not die. Baba ndio huyu. Amepotea pastor for like an hour. Huyu baba amepotea na gari yake.
Kwa nini?
Amejificha, amesema amekuja maombi, amekuja damu ya Yesu, haendi mahali. Ndio huyu sasa ameanza.
You feel the heartbeat?
Ndio huyu, mwangalie venye ana saizi ana respond, ana move.
Hakuwa na move.
Alikuwa amekauka. Alikuwa blue. Alikuwa cyanosed. Hizi extremities zilikuwa baridi, baridi kabisa. Saizi ameanza kuwa warm.
Kuitananga kwa mkutano madaktari sasa.
Hii ndio
Kwa ni hospitali watu wangekuja kupima kila
Tungeitana kwa mkutano sasa.
mtu.
My daughter, I give you back your life in Jesus' name. Receive back your life. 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 If you medically died and came back to life in the same building, Jesus is Lord, and you live and live long and long and long in Jesus' name. Mtampe Yesu makofi mazuri. So these ones are reading nothing.
Acha tujaribu sasa. Hii kwa inasoma.
This is
Inasoma.
imeanza kusoma.
Acha tungoje kama itaridi. Tusome readings zake.